Mikondo ya umeme ndani ya mwili wa binadamu. Ni wazi swali lake lilikuwa la kumchokoza, likimwacha Weiwei katika hali ya aibu. Bahati nzuri mwalimu aliingilia kati kwa kuwa muda ulikuwa unaisha na Weiwei alilazimika kumpisha kundi lingine. Baada ya darasa, Sicheng alimfuata Weiwei na kumuita Pikachu, jambo lililomkasirisha sana. Alimuonya asiendelee kumfuata tena. Sicheng akaanza kujiuliza kwa nini anasubiri simu kutoka kwa mtu aliyekosea kwanza. Dingi alimshauri asiwe mkali, kama anamkosa ampigie tu simu. Hata hivyo, Sicheng alikanusha vikali kuwa hana hisia kwa Weiwei na hata alimwambia Dingi ahakikishe anaweka mipaka wazi naye. Katika maendeleo mengine, Weiwei alienda kumitana na rais wa baraza la wanafunzi. Alimuomba ruhusa ya kuanzisha klabu ya masaji ya mwili, lakini bado alikuwa na kinyongo kuhusu tukio la kofia ya Pikachu na akasema angehitaji muda zaidi kufikiria. Aliposikia kuwa Xiang anahitaji mtu wa kujiandaa kwa tukio jipya, Weiwei alijitolea kusaidia kama njia ya kujipendekeza. Alitumia mchana mzima kubandika mabango, lakini Xiang aligundua kuwa alikuwa anatumia toleo la mwaka uliopita na akaamuru arudie upya. Alipopinga akisema hataki kufanya hivyo, Xiang alitupa chini fomu yake ya maombi ya klabu. Wakati huo huo, Sicheng aliwasili na kumhimiza Weiwei amshutue Xiang kwa umeme. Weiwei aliziba mdomo wake haraka, lakini hakuweza kuficha hasira yake kikamilifu. Alipoona kuwa Xiang alitaka kuwanyanyasa wanafunzi, Sicheng alihisi kumkabili. Xiang aliondoka haraka akimuonya Weiwei kwamba kama hatomaliza kubandika mabango, klabu yake haitaidhinishwa. Sicheng alimfuata Weiwei kuomba msamaha. Katika hasira yake, alikuwa amezungumza kwa ukali naye. Pia alihisi kuwa tukio na mshtuko wa umeme lilikuwa na athari kubwa kwake. Weiwei kwa upande wake alikumbuka kuwa kila alipotoa mshtuko wa umeme ilionekana kusababisha kutoelewana zaidi. Uvumi ulianza kusambaa shuleni kuwa anachezea kimapenzi kila siku na hata rafiki yake wa karibu alianza kujitenga naye. Sicheng alidhani kuwa Weiwei alitaka kubadilisha kozi kwa sababu aliogopa kuwa idara ya tiba ya urekebishaji ingehitaji mwingiliano mkubwa na watu. Kwenye bwawa la kuogelea, kocha alimpongeza Sicheng kwa maendeleo yake, ingawa utendaji wake bado ulikuwa sawa na alipokuwa shule ya sekondari. Dingi alionyesha kuwa Weiwei ndiye aliyekuwa mchango mkubwa, kwani Sicheng alikuwa akiogelea kwa kasi zaidi kila alipomkutana naye.
Ghafla, Sicheng alikumbunda mbinu ya tiba ya umeme ambayo ingeweza kupunguza maumivu wakati wa michezo. Akaandaa kukutana na Weiwei kwenye bwawa. Akimwomba amsaidie kupima muda wa kuogelea, Sicheng aliruka ndani ya maji na kuogelea kwa nguvu mbele. Kumwona akiogelea kwa nguvu kulimfanya Weiwei atabasamu bila kutambua. Alipomaliza, alimwambia kuwa muda wake ulikuwa sekunde 51. Baadaye, Sicheng alimuomba Weiwei ampe mshtuko wa umeme. Akidhani anatania, Weiwei alikimbia, lakini Sicheng alimfuata akisisitiza kuwa alikuwa makini. Weiwei alihisi aibu alipogundua kifua chake kigumu. Alikataa akihofia kwamba huenda angeanza kuwa na hisia kwake tena. Sicheng aliahidi kufunga macho akisema hata kama angeguswa kihisia, hangemlaumu Weiwei. Wakati huo, alisikia minongono nyuma yao na haraka akamsukuma Sicheng kurudi kwenye bwawa. Taulo la Sicheng liliteleza likionyesha sehemu ya juu ya mwili wake. Alimvuta Weiwei karibu na kumfanya aguse kifua chake bahati mbaya. Akiwa amechanganyikiwa, alimsukuma haraka. Weiwei bado hakuelewa kwa nini alipaswa kumpa mshtuko wa umeme. Sicheng alifichua kuwa umeme ulimsaidia kuogelea kwa kasi zaidi. Wakati huo huo, kiongozi wa darasa alimuita Weiwei akimhimiza ahudhurie mkutano wa kikundi. Akiwa hawezi kumshawishi Weiwei, Sicheng alitafuta njia mbadala za kusambaza umeme. Alijaribu baluni, mashine za tiba, betri na hata fimbo ya umeme, lakini yote yaliishia kumwangusha chini. Wakati huo huo, Beng Pai alikutana na Weiwei kumuuliza kuhusu Sicheng. Alisema kampuni anayofanyia mafunzo ilikuwa na hamu kubwa ya kusaini mkataba naye. Beng Pai alikuwa amesikia kuwa Sicheng alikuwa na jeraha au alitaka kujiunga na klabu ya nje, ndiyo maana hakujiunga na timu ya mkoa. Wakati huo, Sicheng aligundua kuwa Weiwei hakujibu ujumbe wake. Bahati alikutana na Lin Bai na kumuuliza kama Weiwei alikuwa na darasa lingine. Lin Bai alisema alimwona Weiwei kwenye kahawa na Beng Pai.
Sicheng alikimbilia huko mara moja, akimkabili Weiwei kwa kutokujibu simu zake. Beng Pai alichukua nafasi hiyo kujitambulisha, ekeleza kuwa alikuwa anafanya mafunzo katika kampuni ya usimamizi wa michezo. Alipendekeza kuwa kwa muonekano wake angefaa kuwa nyota maarufu. Sicheng alimshukuru, lakini akasema kwa sasa anataka kujiunga na timu ya mkoa. Beng Pai alionya kuwa kuwa mwanamichezo wa kitaalamu ni kama kamari. Akipata jeraha, kila kitu kinaweza kuisha. Hata hivyo, Sicheng alikataa, akiwa tayari kuwakubali hatari hiyo. Kabla ya kuondoka, aliomba ruhusa kuondoka mapema na hakusahau kumuita Weiwei aende naye. Katika chumba cha tiba, Sicheng alimuomba Weiwei ampe matibabu ya umeme. Alisema anaonekana kufaa kabisa katika taaluma ya urekebishaji. Wakati huo, Weiwei aliinua kichwa na macho yao yakakutana. Akiwa na aibu, Sicheng alinong'ona kuwa viungo vyake vilihisi nafuu zaidi. Aliamini kuwa kama angepewa matibabu ya umeme kila siku, nguvu zake zingerejea haraka. Weiwei alijiuliza kwa nini hakujiunga na timu ya mkoa awali. Alipoona anaepuka swali hilo, alimfunga kifaa cha kupima mapigo ya moyo mkononi, akamwambia amtazame machoni na kusisitiza kuwa hakuwa anajeruhiwa. Sicheng alimthibitishia kuwa mwili wake ulikuwa mzima, lakini mapigo ya moyo wake yalikuwa yakiongezeka. Katika hali ya kuchanganyikiwa, alifunga macho yake, lakini bila kukusudia akamsukuma Weiwei juu ya kitanda. Katika moment hiyo, manyoya yalielea hewani na Sicheng alihisi kana kwamba dunia imebaki yeye na Weiwei tu. Weiwei alimsukuma haraka, akimkemea kwa kuwa mpumbavu na asiye makini. Sicheng alimfuata, akiomba msamaha mara kwa mara. Alikumbuka kuwa hakuwahi kumlaumu Weiwei.
Baada ya yeye kuendelea kuomba msamaha mara kwa mara, alikumbuka kwamba hajawahi kumlaumu Weiwei alipokuwa amemgusa kifuani kwa bahati mbaya. Weiwei alijaribu kuchukua saa yake, lakini Sicheng alisisitiza aanze kumpa matibabu ya umeme kwanza. Alishindwa kuichukua saa na akaanguka juu yake bila kukusudia. Sicheng hakujali kwamba alikanyaga viatu vyake. Kwa upole alimrudishia saa na kumwomba Weiwei asimkasirikie. Alikiri kwamba hajawahi kumpa mtu mshtuko wa umeme mfululizo hapo kabla na aliogopa kwa usalama wake. Sicheng akiwa makini, alijibu kwamba kuogelea ndicho kitu muhimu zaidi maishani mwake na chochote kitakachotokea atabewa mwenyewe matokeo. Katika chumba cha mazoezi, Weiwei alifanya mazoezi kuongeza mapigo ya moyo, lakini Sicheng bado hakuhisi umeme wowote. Alipoona juhudi zake hazifanyi kazi, aliweka mkono wake kwenye shavu lake. Akiogopa kwamba Sicheng angeweza kuanza kumpenda, Weiwei alimkumbatia kwa nguvu. Umeme aliyoutoa ulikuwa mkubwa kiasi kwamba nywele za Sicheng zilisimama. Mara moja alimpeleka kwenye bwawa kupima utendaji wake baada ya matibabu ya umeme. Baadaye Sicheng alimpeleka Weiwei kwenye mgahawa ili kurejesha nguvu zake. Alimlisha mwenyewe, lakini Weiwei alisisitiza kula mwenyewe. Alipoona chakula kwenye mdomo wake, Sicheng alikifuta haraka. Alimhakikishia kwamba huo ulikuwa mlo wa shukrani, hivyo angeweza kula kwa amani bila wasiwasi. Waliporudi bweni, Sicheng alisikia kutoka kwa Ding Yi kwamba filamu Lightning Hero ilikuwa inaonyeshwa kwenye sinema. Alipoona inafanana na uwezo wa Weiwei, alikata tiketi mtandaoni haraka. Alipokutana na Weiwei chuoni, alimwalika kwenda kuangalia filamu bila kujua kwamba alikuwa akimsubiri Beng Pai. Bahati Beng Pai naye alikuwa anaenda filamu hiyo. Hali ikawa ya aibu kidogo, hivyo Weiwei alimwalika Sicheng ajiunge nao. Wakiwa sinemani, Sicheng alihisi wivu kidogo Beng Pai alipompa Weiwei popcorn. Akikumbuka kwamba anakula sana, alimpa ndoo yake kubwa kwa ukarimu. Beng Pai alipoenda chooni, Weiwei alilala usingizi kwenye kiti chake na Sicheng alimlaza kichwa chake begani mwake. Beng Pai aliporudi, alimwamsha Weiwei kwa makusudi. Njiani kurudi nyumbani, Sicheng alimcheka Weiwei kwa kulala dakika chache tu baada ya filamu kuanza. Beng Pai alieleza kwamba huwa haangalii filamu sana, bali anapenda utulivu wa sinema unaomfanya alale kwa urahisi. Siku iliyofuata kwenye chumba cha mazoezi, Weiwei alilalamika kuamka mapema. Alimwambia Sicheng ampe umeme haraka ili aende shule. Alimshika mkono, lakini umeme ulikuwa dhaifu sana. Hivyo Weiwei aliahidi kujaribu tena siku nyingine. Akiwa bado anasinzia, Sicheng alimchangamoto akisema ataondoka tu kama ataweza kunyakua mpira wa kikapu mikononi mwake. Weiwei alipojikwaa nyuma, alimshika haraka na kumbana kifuani mwake.
Wakati huo huo, Beng Pai alishangaa jinsi Sichong alivyojua uwezo wa Weiwei kwa kutoa umeme. Weiwei alisema alimwamini Sichong kutunza siri hiyo. Beng Pai aliuliza kama imani hiyo ilitokana na Sichong kumpenda. Weiwei alieleza kwamba Sichong alipigwa na umeme wake kwa bahati mbaya na kuguswa na hilo. Beng Pai aligundua kuwa uvumi wa zamani kuhusu Weiwei kuwachezea wavulana ulitokana na umeme wake. Asitake kukumbuka yaliyopita, aliondoka. Kwenye bwawa, Weiwei alimwambia Sichong kwamba Beng Pai sasa anajua siri yake, lakini hakujibu kama yeye. Badala yake, alitishia kuifichua. Kabla hajamaliza, Sichong alimhakikishia hatamwambia mtu yoyote. Aliahidi kumlinda ikiwa mtu yoyote atamdhuru. Aliposema si lazima, Sichong alikasirika na kumvuta mikononi mwake. Nyumbani, Sichong alimwomba mama yake aangalie hesabu za familia. Alishuku rais wa baraza la wanafunzi ameiba fedha. Mama yake aligundua kwa mara ya kwanza anajali jambo lisilomhusu moja kwa moja na kudhani linahusiana na Weiwei. Siku iliyofuata, kocha Yuni alimkosoa Sichong kwa utendaji wake. Alipoona ana mizunguko mieusi chini ya macho, alidhani alikuwa anacheza michezo usiku. Akawaadhibu wote kuogelea mara nyingi kabla ya kula. Baadaye, Sichong alimwalika Weiwei na kumpa chai ya bubble. Alipoona anamtazama kwa siri, Weiwei alidhani anaogopa kunywa ili isiathiri utendaji wake. Sichong alinyua haraka kuonyesha bado anaweza kuvunja rekodi. Baadaye alimrudisha Weiwei bweni. Alimkuta anakula pipi ya durian. Akitambua Sichong hapendi harufu hiyo, Weiwei alimcheka na kumwambia asimtafute bila sababu muhimu. Sichong alimshika mkono na kumuuliza kwa nini hamchukulii kama rafiki. Weiwei alisema ladha zao ni tofauti sana. Bila kusita, Sichong alikula pipi hiyo na kusema wako dunia moja. Baadaye, Weiwei alirudi kuomba idhini ya klabu, lakini akaamriwa kufagia. Beng Pai alitokea na kumwonya rais asitumie vibaya madaraka. Alimpa pipi ya nanasi na kumwalika maktabani. Wakati huo, Sichong aliwasilisha rekodi za fedha za baraza. Miss May alimshukuru na kuahidi kuchukua hatua kali. Sichong alimwambia Weiwei kwa furaha, lakini Beng Pai alipokea simu yake. Sichong alilazimika kumsubiri nje ya bweni. Alipoona Beng Pai akimpa zawadi, alimkumbusha Weiwei kuhusu miadi yao. Weiwei alimvuta haraka na kuondoka naye, akimwacha Beng Pai akiwa amevunjika moyo.